Your Excellency, habari ya vijana wetu. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Daktari Ruto, Her Excellency the First Lady, Mama Rachel, Your Excellency the Deputy President, Rigathi Gachagua, Your Excellency Governors wenzangu, Governor Cecily Mbarire wa Embu, Mheshimiwa Governor dada yangu ambaye ni neighbor pia Susan Kihika Nakuru, Governor Lelelit Samburu, Governor Hillary Parjok Bomet, Governor Joseph Ole Lenku Kajiado, Cabinet Secretary wakiongozwa na dada yetu Soipan Tuya, Attorney General Justin Muturi, Speaker National Assembly Moses Wetangula, PSS present, Senators present, Honorable Members of Parliament, and all protocol observed. Hamjambo wananchi. Enda supa pookin. Erorokoki siye tenekidoltata, enda supa. Erorokoki siye tenidoltata. Ashe oleng. Pia Your Excellency, natambua sana bishops ambao wako pamoja na sisi na reverends na pastors, watumishi wa Mungu. Leo Your Excellency, mimi niko na furaha nyingi sana kwa sababu ya kitu moja tu. Wakati tulipokuwa tukitembea kwa hizi vijiji kuomba kura, wewe mwenyewe ulisema wacha niwapange kama kaunti ya Narok, na hapa tumekuja kuhakikisha wananchi yale ambayo umetuambia, ndio unaona leo sisi wote tumebarikiwa na hizi viti. Hebu mupigie rais wetu makofi tafadhali. Jambo la pili, Your Excellency, kabla sijaendelea, mimi nataka tu nichukue nafasi hii kwa sababu tuko na serikali ya ugatuzi na wote wamekuja wa Kajiado na Narok. Naomba kwanza wafanyikazi wote ya counties wasimame wakiongozwa na speakers. Tafadhali hebu msimame tu kwa sababu leo mnajua rais wetu ako hapa. Tafadhali musimame wote. If you are working with the county government, whether Kajiado or Narok, pahali ambapo huko, tafadhali msimame, naona huko. Hebu tafadhali, hebu mtufungie mkono namna hii, namna hii, namna hii. Asante. Your Excellency, pia sisi kama county government tuko na wajumbe wetu, wajumbe zetu ambayo ni MCAs. Your Excellency, ya watu kama wajaonekana hapa tu uone wanakuja kusema we are loyal, mimi sitakuwa kesho kwa county. So naomba tu MCAs wote tafadhali mkuje tu wa Narok na kaunti ya nini, simama tu hapa. Hamtakuja hapa, hapa ni wakubwa leo kidogo. Najua tunaenda na kulingana na nini, lakini tafadhali mkuje hapa. Najua Your Excellency wameniambia hii maneno mpaka aone sisi tuko chonjo, sisi hatuna bill ya finance bill, lakini ukileta tunanyorosha asubuhi. Simameni tu hapo, alafu area MCA akuje apande haraka aonekane. Your Excellency, hao watu ukiangalia vizuri ni watu ambao wamenipea mimi, wamenisaidia sana kupanga mambo ya kaunti ya Narok. Ukiona Lea siku hizi amekuwa mdogo kwa sababu nimemchunga chunga yeye hapa. So wote wako hapa sawa kabisa. Na kama umetoka kwa kaunti ya Kajiado, tafadhali pia ujiunge na hawa. Your Excellency, hii ndio jeshi yangu. Na hawa, hii jeshi ambayo unaona, hakuna bill nimewahi kuleta kwa county assembly ambayo hajapitisha. Sisi hatuna opposition. Opposition yetu ni kazi ya wananchi. Hebu mupigie makofi hawa MCAs. Entooshoki MCAs lang nkaik, entotoni taa, entotoni taa teseriani, ashe oleng, ashe oleng. Pee kipalipala naa. Your Excellency, nitapea hii mtu mrefu ambaye tunafanana aseme tu jambo moja, kwa sababu yeye ni MCA wa eneo hii, aseme tu neno moja.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, and all the protocol observed. Enda supa! Enda supa Lamaasai! Your Excellency, karibu na Naikara Ward. Najua hapa ni nyumbani, wewe unajua ulikuja hapa kama when you were the Deputy President. Your deputy has been also here three times. He came to my home when I was doing my campaign launch. And I'm a very proud MCA of the UDA party, of the ruling party. Your Excellency, we are very proud that in Narok County, We came to State House, to the Deputy President's office in 2021. Tulikuja kwako ukatuambia utapanga Narok. Your Excellency, nataka nikuambie kitu moja tu. We are proud here in Narok juu umetupanga vizuri. You know, I came to your residence when you are the deputy president. Ukatuambia the governor atakuwa Ntutu, Soipan atapata kazi, and Gabriel atakuwa MP. We are so proud of Ole Ntutu. Hapa Narok County kazi imefanyika. Hapa Narok County, along all these hills, if you flew down the hills here, umeona mabarabara zimefanyika. We have a governor who is working for the people. Your Excellency, nakuomba tu utupatie barabara kutoka Ng'oswani mpaka Olposimoru. That's my request. And you know I am a loyal MCA in this ruling party. Lamaasai, kayieu ake najoki ntae entoki nabo kitii ena serkali e UDA, najoki ntae embung'a orais. Naa embung'a amu oltung'ani otonyorra ele osho. Najoki entito e yieyio pongezi. Soipan kitii tesiadi iyie, naa ikinyor iyie. Unajua Soipan ni dada yangu. Tumetoka familia moja. Tuko nyuma yake, tukipangwa na Patrick Ole Ntutu. Najoki ele osho le Narok County o Naikara Ward, iyatata orgavanai oji Ole Ntutu naa ikitii tioriong ninye, naa ikimbung'aki serkali mpaka larin 10 ootejo Olaitoriani.
Ashe oleng. Very good. Ashe oleng, Mheshimiwa MCA wa eneo hii Mako. Your Excellency, unajua sisi pia kama jamii ya Wamasai na ama pastoralist, tunakuanga na mzee mmoja kama hajaongea, na najua siku hizi yeye ni cabinet, lakini uniruhusu tu kwa sababu hao watu wanataka kusikia Duale siku hizi amebadilika, hata kama anafanya kazi ya serikali. Mheshimiwa Duale, tafadhali, unajua wewe ni pastoralist number one. Kuja tu kidogo usalimie hii watu kwa sababu wanajua pahali tumetoka. Asante sana. Unajua wakati ingine ulikuwa unajaribu kutolewa wakati wa majority leader, I mean, na nikaleta shida kwa parliament. Na I really honor you because you have been my mentor. Karibu.